Sababu ya kumshukuru Mungu ambaye anatupa mwanga wa akili kila anapoitwa leo, ili mimi pamoja na wewe tuwe na kila sababu ya kujifunza na kuelewa kile ambacho Mungu anataka tuende nacho katika maisha yetu, katika kuutimiza wajibu wetu na mwito wetu katika dunia hii. Niko na Dr. Elie kama kawaida kwa ajili ya asubuhi ya leo kuzungumza kile ambacho Mungu ameruhusu kwa siku ya leo tuweze kusikia kupitia yeye. Dr. habari ya asubuhi.
Salama brother, huyu habari za siku?
Safi, habari za siku.
Salama kabisa, tunamshukuru Bwana.
Hongera kwa kuishinda changamoto ya mvua.
Ya, asante sana.
Maana nilikuwa nina mashaka sana kila ninapokumbuka Mbweni, nilikuwa nina mashaka sana na ujio wako.
Atatokaje?
Eh?
Ulikuwa unajiuliza atatokaje?
Atatokea, atatokaje? Atafikaje? Kwa najiuliza sana. Mungu akubariki kwa kufika kwako.
Amina brother, asante sana. Ni furaha kuwaona kwa afya njema, namshukuru Bwana.
Amina. Amina. Karibu sana.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Hatujaonana kitambo kidogo, wote tulikuwa katika grievance kali, lakini Bwana ndiye nguvu na faraja kwetu na maendeleo kwa kila siku. Leo tuendelea na topic maalum kuhusu sifa tukufu, kipengele nambari 1 tulipokuwa tunaongelea sifa za uumbaji. Sifa za uumbaji tulikuwa tuna focus katika umungu wetu and basically tulikuwa tunaongea kuhusu, tunaongelea ile hali ya kuwa untouchable. Mara mwisho tulikuwa na brother Sasali, ndugu mtazamaji, na safari hii tuendelea kuongelea sifa hiyo hiyo ya kuwa sifa ya uumbaji katika sekta ya umungu wake, umungu wako, tukisema limitless. Awali ya yote nimeripotiwa na mfuasi mzuri sana wa Chomoza ambaye yeye kazi yake kusoma comments za watu. Nadhani maswali bado, ila kuna swali mbili muhimu sana kabla ya kufungua kipindi, ingalikuwa vyema tujibu kwa sababu ni concern ya wadau wazuri sana wa Chomoza. Swali la kwanza, labda ndugu natizama pia sasa hivi, uliuliza swali kuhusu wanyama ukisema dokta amesema utu ni pumzi, uhai na kadhalika. Je, ng'ombe, kondoo, mbuzi au wanyama nao ni watu? Ilikuwa swali. Na swali la pili lilikuwa dokta amesema watu inabidi tuguse ila tusiguswe. Kama sote tunagusa, basi twagusa nini? Si ni swali ambayo, maswali ambayo niliona ni nyeti kabisa kuyaongelea, ni muhimu. Ndugu mtazamaji, tujibu swali la kwanza kwa msaada wake Mwenyezi Mungu. Now, Brother Sasali, katika kila kiumbe kinachopumua kuna sehemu ya Mungu, ya umungu, ndio maana ya mtu. Mungu ni mtu mkuu, ndio maana ametuumba kwa sura na mfano wake. Makumbuka vyema Bwana Yesu, kwa wasomaji wa Biblia, maandiko matakatifu, alikuwa anajiita yeye ni mwana wa Adam. Adam yupi? Sio Adam ya bustani mwa Eden. Alikuwa anasema mimi ni mwana wa Adam. Adam mkuu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Adam. Yesu alikuwa the son of man. Kiswahili nasema Adam, lakini kwa lugha ya Kiebrania Adam ndo mtu, na lugha ya Kiingereza nasema the son of man, mwana wa mtu kwa lugha nyingine. Yesu hakuwa anasema yeye ni mwana wa Yusufu au mwana wa Adam yule wa bustani mwa Edeni. Alikuwa anamaanisha mimi ni mwana wa Mungu, kwa maana ndiye mtu mkuu. Sisi sote tunaitana watu, lakini hatuelewi kwa sababu tuko na mipaka mingi, na ndio sifa tuliyopoteza. Tutaliongelea. Of course Mwenyezi Mungu alihusika kuweka mipaka, lakini aliweka mpaka mmoja, sisi tukaongeza mipaka zaidi katika system yetu ya failure. Ukiwa na mbuzi, kondoo, ng'ombe, farasi, mfugo wote unaomfuga, mtizame machoni, kwani macho ndio kioo cha nafsi. Mtazame machoni, ndugu mtazamaji, hata ukiwa na mbwa mtazame machoni, utapata majibu kwa maswali.
uliouliza. Imeandikwa katika maandiko matakatifu, usimle mnyama na nafsi yake, basi umchinje, mwaga damu. Damu ndiyo nafsi, sio kwa mnyama tu, bali kwa binadamu pia. Biblia inasema katika Zaburi sura ya mwisho mstari wa mwisho 150 mstari wa 6, vyote vinavyopumua vimsifu Bwana. Viumbe vyote vinavyopumua, hadi miti. Mti una utu, mnyama ana utu. Vyote vinavyopumua vimebeba umungu ndani, na umungu ndo mtu. Ndio maana hakuna mtu anayekula mnyama, watu wanakula nyama. Mnyama ana umungu ndani mwake. Chochote kinachopumua kina umungu, kwani pasipo umungu hapana uhai, pasipo umungu hapana uzima. Maanake utu haupo kwetu tu, utu upo kwa kila kiumbe kinachopumua. Ndio divine portion. Pasipo umungu ule na utu ule, mwili hauna uwezo wa kusimama na kuenenda. Mwenyezi Mungu alitengeneza mwili huu wa nyama, akamweka mtu ndani, pumzi, na ndio mwili ukatembea ukapata motion. Kama una time unafuga, mwangalie mfugo wako vizuri. Kama mimi na wewe tulivyopewa majina na wazazi wetu kurefer kwetu kama wanyama, kwani jina Kiswahili fasaha, Kiswahili fasihi ilitakiwa kumuuliza mtu jina lako nini, unaitwa nini, sio unaitwa nani. Ni what is your name. Majina ni kwa unyama wetu katika biological format yetu. Kwenu mnaelewa hiyo? Mapunda,
Komba, Katembo.
komba, katembo, mbawala. Kwa sababu majina ni kwa vitu. Wakisema what is your name kwa lugha ya Kiswahili fasihi, inabidi useme jina lako nini. Ukisema jina lako nani, unarejea sifa, labda wewe ni nani katika ofisi hili, katika ofisi hii hapa mimi ni mhasibu, mimi ni cashier, mimi nafanya kazi kwenye cash. Sasa kama wewe unamuuliza mtu jina kwa wewe unaitwa nini, ni tusi. Mara nyingi tunakataa, kumbe tunaishi katika format ya kimwili, kwa lugha nyepesi, unyama. Hapo umepata picha. Ukiwa na mbwa unaweza ukampangia jina, ukiita jina lake, ukitaja jina lake, mbwa anakuja. Kama vile wewe unavyoitwa kwa jina lako, ukiitwa anakuja. Tunachukuliwa wanyama kama tusi, lakini tunamuita Mungu Simba wa Yuda. Je, Mungu anadhani tumemtukana? Yesu Kristo alikuwa anaitwa kondoo, anachukua sifa ya kuwa kondoo. Sasa je, tunamtukana? Ukisema huyu ndiye kondoo wa Bwana ambaye ulikuwa slain for our sins, utasema umemtukana Yesu? I don't think so. Dove, Roho Mtakatifu alikuwa identified kama njiwa. Je, ni tusi? Remember, sisi sote katika miili yetu ni wanyama tu. Now, swali la pili ambayo sasa mnaweza ukaintervene, labda umepata maswali mengine ambayo ni subsequent, inaweza ikasaidia. Je, kama sisi sote twagusa nini? Maana yake ndugu alikuwa anauliza hivyo kwa kuwa anaona sasa sote tunagusa. Sasa sisi tuliumbwa ili tuwe untouchable. Sasa kama sote tunagusa, tunagusa nini sasa? Naomba usikivu makini ndugu mtazamaji. Utajiri na umaskini, maumivu na shida na changamoto mbalimbali maishani mwetu yanatokana na hali hiyo hiyo tu katika sekta ya mguso. Unaguswaje? Unagusaje? Brother Sasali, ndugu mtazamaji, chochote kinachopokea kinatoa, chochote kinachotoa kinapokea.
Umeme umekufikia nyumbani, ndugu mtazamaji, umetokea mbali kwenye Mtera, lakini popote pale ilipokwenda hadi Mtera wenyewe unapata umeme kwenye maji. Maji yana chemchem, chemchem na chemchem, kila chemchem ya chemchemi na chemchem
Chemchemi chemchemi na chemchemi.
ina chemchem.
Okay.
Kila kinachotoa kinapokea na kila kinachopokea kinatoa.
Kila kinatoa.
Tunaposema tumeumbwa kugusa sio kuguswa, ni kwamba kila unapoguswa hautakiwi kukaa na mguso ule, unauachia kwenda. Unaweza ukaenda kwa format tofauti, lazima, kwani mwili ukioza ni funza, lakini ni mwili ule ule. Mmoja anamwachia mwingine. Kwa kadiri mguso unavyokwenda, format inazidi kubadilika, ili maumivu yako, maumivu ya kimaisha yasikusumbue, utakiwi kukaa na mguso. Ndio maana tulisema tuliumbwa kuguswa, kugusa. Ukiguswa wewe, ina maana aliyekugusa ndiye source, wewe ni consequence. Kwani mtu anayekupiga aumii pamoja sawa na wewe, anayekunyanyasa aumii pamoja na wewe. Wewe ndio unaumia kwa sababu unapokea mguso wa maneno yake na unakaa nayo, unajifanya wewe receiver ambaye ni permanent. Kumbe inabidi uelewe kwamba wewe umeumbwa kugusa, sio kuguswa. Unapopokea signal yoyote ile ya touch, inabidi urelease hiyo touch kwenda. Ndio maana unapokula kuna chakula kinachokujenga tu kinabaki mwilini, takataka inatoka. Na hiyo takataka inayotoka kwako, usizani kwamba ni waste, ina faida. Makinikia watu kuna nadhani haina faida na kadhalika, kumbe ni mali imekaa hapo. Katika format ya dunia kuna loss. Mungu alituumba ili vyote viwe contained, viwe na faida na manufaa, chochote kile kiwe source kwa kingine. Uliumbwa kugusa, ina maana unapopokea signal, role yako haijatimia. Sijasema kwamba utaguswa. Tunarudi katika source na kusudi. Unapoguswa unapokea, na unapopokea inabidi uachie ulichopokea. Ndio maana watu wengi hatuelewi, hata upate pesa namna gani, matajiri kwa kipato ambao mmebahatika kunisikiliza sasa hivi na kututazama, umekusanya pesa tangia uanze kukusanya, haja zako hazijaisha. Did you know why? Kwa sababu utekelezaji wako bado unataka kukusanya, bado utakufa, unaacha. Kwani asiyetoa atatozwa. Bora kutoa kuliko kutozwa. Yeyote aliyepokea, umepokea ili utoe. Umepokea pesa nyingi kwa jasho lako na kadhalika. Kuna watu walitoka jasho zaidi yako na hadi leo hawajapokea kama ulivyopokea. Sio jasho lako. Umepokea kwa neema yake Mwenyezi Mungu, amekujalia kwa ajili ya watu wengine, kuanzia familia yako, familia isiyo ya kwako directly, kwani sote jamii moja. Tumepishana sehemu ya kuzaliwa tu, lakini ukirudi nyuma kwa kuzingatia source, utafikia Adam na Hawa. Ukirudi nyuma zaidi utakuta Adam na Hawa tena, unamfikia Mungu mwenyewe, mwili hautakuwepo tena. Are you together on that?
Yes.
Do you have any question so far?
Tuendelee kwanza na limitless.
Okay, thank you.
Yeah.
Thank you. So ndugu mtazamaji, kumbuka tuliumbwa kugusa, sio kuguswa. Unapogusa wewe, mguso wako hautakiwi kushikiliwa. Unapopendwa wewe, upendo ule hautakiwi kushikilia wewe tu. Unapendwa wewe tu, achia upendo ule kwenda kwingine. Mungu anakupenda, umpende jirani. Mume wako anakupenda, umpende yeye. Mke wako anakupenda, umrudishie pia upendo. Maanake usikae wewe umeguswa lakini ugusi. Umaskini ni ile hali ya kuwa na haja wakati wowote wa kujazwa na pipa limeshatoboka. Tuliumbwa ili tujaze. Ukijazwa, jaza.
Ukijazwa jaza.
Jaza.
Turudi kwenye limitlessness. Nadhani maswali mengine mzidi kuandika tu. Nadhani YouTube is not the sehemu platform nzuri. Inabidi email zile maswali sijui kama hawajaandika.
Email zile. But next week.
Yeah, kujibu maswali hivi ni muhimu. Na email inapita pale chini nadhani ya screen yako, utaona, utapata namna ya kuandika ili tuwe tuna interact hivi.
Yes.
Ndugu mtazamaji, tawapenda sisi, Mungu anatupenda na sisi tunawamegea, ili tusibaki sisi tu.
Kama hivi. Tunawarudishia tena.
Ndugu, ukiwa unapokea tu utalipuka.
Ukijaza, jazwa, jaza.
Ukijazwa jaza, ukipokea toa. Kuna watu walikuwa na wasiwasi, mbona tembo kinyesi chake kingi kinaharibu mazingira, tufanyeje? Wanatafuta suluhu, kutafuta veterinarian na kadhalika, suluhu haikupatikana. Mzee fulani kaja akawaambia wanakijiji, mkitaka tembo apunguze kinyesi, uwezo wake wa kutoa choo kupungua, basi mpunguze chakula. Anakula sana na anakunya sana. Kama ulikula kidogo alafu unakaa choo muda mrefu, you are constipated, unaumwa. Inabidi ukae chooni kwa usawa wa kula kwako, inabidi utoe kwa usawa wa kupokea kwako. Kinachoturudisha sisi Afrika nyuma sana sana, kwa sababu sisi tumekaa mkao wa receiver, wa kupokea.
Alafu pipa limetoboka.
Pipa limetoboka, tunapokea tu, tunapokea, pipa yenyewe halijai. Ndugu mtazamaji, ondokana na zana ya kuzani kwamba wewe inabidi uguswe tu, na tunafanya kama sala, niguse Bwana, niguse. Ndugu zangu, sijasema ni mbaya. Bwana anapokugusa ni jambo jema, na wewe umegusa wapi? Ukikusanya sana electricity, wewe utalipuka.
Ndio.
Basi achia. Umebarikiwa, bariki. Umeinuliwa, inua. We were born to touch, to be untouchable. Unapokuwa touched, chukua touch hiyo, peleka kwingine ili isikae kwako. So that's what we meant. Mkumbuke wakati wote tunapoongea hapa, tunaongea katika falsafa ya juu. Chukua muda wa kutafakari, na ndo maswali inakuwa muhimu ili tusaidiane kwa upana, kwani tukiwa tunapumua ndani ya huu mwili, wito wetu ni kukuhudumia. Ndugu mtazamaji, twawapenda kama vile Bwana anavyotupenda na twawahudumia kama vile anavyotuhudumia yeye. Kwa dakika kadhaa zilizobaki, tuongee limitlessness ambao unawekwa katika sifa za umungu wetu. Ndugu mtazamaji, Brother Sasali, Bwana Mungu alipotuumba alituweka katika mwili usiosoma mpaka. Tulikuwa hatusomi mpaka kimtazamo, ndio maana tulikuwa hatuoni uchi wetu. Kwa lugha nyepesi, tulikuwa hatuna mipaka ya kufikiria. Tulipanga majina wanyama, na Mwenyezi Mungu baada ya kutenda dhambi sisi akatuletea mpaka.
Na ikawa.
Dhambi ilileta mpaka, ilisababisha mpaka katika maisha ya watu, na mpaka wenyewe unaitwa death, kifo. Mungu aliweka kifo kama limit, cessation ya mtu katika vazi la mwili. Mwanadamu yeyote ana mpaka ule, na mpaka huu mpaka hauondoki. Ndio mpaka aliyeweka Mwenyezi Mungu. Mipaka yote iliyobaki sisi ndio tulikuwa tunaweka. Na mfuata picha, kwa sababu tulilaaniwa kwa mipaka, tukaanza kuendeleza mipaka, tunaleta system. Mungu aliweka mpaka wa ardhi, mpaka wa nchi, bahari. Sisi tukaweka mipaka ya ardhi. Wengine walibahatika kupata mpaka wa maji, labda mto, lakini mpaka sio mto, mpaka haswa ni maji. Ndio maana ukienda kwa mfano DRC na Congo Brazzaville, wametenganishwa na maji, mto, wote wanaitwa Congo. Ina maana wana origin sawa, wametokea pamoja, wote ni ndugu.
Lakini sasa hivi ili uende kule kwa wengine unatakiwa kupewa kibali. Tuko sambamba?
Kabisa.
Ukienda kwenye mipaka yetu, ndugu, tuambizane kweli hapa, tunaongea kwa niaba ya Mungu alivyotuumba. Hatujasema tuondoe mipaka, tumeshaweka. Tukiyaondoa hatutaweza kuishi, kwa sababu ukatili wetu inabidi uwekewe mipaka. Lakini hapa tunaongea kwa niaba ya Mungu. Ukienda Arusha, ukienda kwenye mipaka yote, ukienda Mara huko, ukienda Kigoma, yani popote pale ambapo pana mpaka, utaona majirani waliokaa mpakani wana trait sawa za kitabia, hata lugha na kimuonekano pia.
Ndio.
Ina maana source ni sawa. Mipaka ambayo tumeweka sisi watu sio kwenye mipaka ya nchi zetu tu, ili tuvunje undugu, kwamba Mkenya sio ndugu yangu, Mtanzania sio ndugu yangu, Mnyarwanda sio ndugu yangu, Mrundi sio ndugu yangu.
Ndio.
Manake mipaka tulioendeleza pale ni sisi binadamu, baada ya ni consequences za dhambi. Mngoni sio ndugu yake Muhehe, unaona unavyokwenda. Msukuma sio ndugu yake Muhaya. Muhaya anaanza hadi wako wote Bukoba anasema Mnyambo sio Muhaya. You see there? So basically tumeweka mipaka sisi wanadamu tunaendeleza hivyo ili tujizuie. Sasa msisitizo nakuja tena, tunaweka shule, na shule tunahakikisha kwamba ubongo wa mtu auvuke mpaka wa specs ambazo zina match taaluma aliyosomea, hawezi kufanya chochote kile kitu kingine. Lakini ukiwa rais wa nchi huna tena sifa moja, inabidi uguse pointi zote. Ina maana leadership, kuwakilisha, uwakilishi haswa audai mipaka. Mipaka inabidi uvunje,
Kabisa. Ama sivyo hutafanya kitu.
inabidi ujue maisha ya mamantilie, inabidi ujue maisha ya machinga, inabidi ujue maisha ya maskini ambaye anakaa ambapo umeme hamna, maji hamna. Ukiwa kiongozi mkuu inabidi ujue maisha ya yule, manake huna mpaka. Ukiwa na dini unaiweka kwanza pending. Inabidi usiwe na dini, usiwe na mpaka, usiwe na elimu ya kukusimamisha kwamba rais wa nchi amesomea fani fulani, atakiwi kufuatilia daktari, kwani yeye ni mjenzi.
Mjenzi
Ukiwa rais wa nchi, vitengo vyote ni vya kwako.
au mwanasheria
Ina maana position ya leadership ndio position Mungu alituumba nayo, mkao ule. Sasa original tuliumbwa kuwa watawala.
origin.
Sasa kwa kuwa ni watawala, inatakiwa uelewe kwamba sifa mojawapo ni kutokuwa na mpaka, na kinachosisitiza mpaka zaidi katika maisha ya watu sio mipaka tuliyoweka kati ya Tanzania na Kenya, ni mipaka ile kwanza wazungu ndio walituwekea mipaka haswa. Dini ndio nasisitiza, ndugu mshika dini, kiongozi wa dini, mipaka tunao ya kutosha, shule, nchi zetu, miili yetu. Tupunguze zana ya kuwawekea watu mipaka zaidi, kuwabana. Tunaweka limitations ambazo Mwenyezi Mungu kwa ujio wa Yesu Kristo alifuta. Yesu alivyouawa, watu walizani kazi yake imeisha, walizuia hadi wanafunzi wasiendelee, lakini injili ilifika hadi hapa kwetu, kwani mtu haswa ni idea, sasali ni idea. Wewe kama ulivyo hapa ni memory, mimi hapa ni memory tu. So mipaka tunaoendeleza, muumini wako atakiwi kumsikiliza mhubiri mwingine, atakiwi kujifunza kwingine. Waumini wale wako na mpaka wa pale pale kwenye dhehebu hilo, wanasema hapa sisi ndio tunafundisha injili ya kweli, popote pale wanapokwenda ni shetani. Mara wanatumia vitu, wanatumia hiki na kile, ni sanaa tu inaendelea, lakini hautakiwi kumfungia mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ukimwekea mpaka ili asitoke kujifunza. Ndugu mwanadamu mwenzangu, tuko katika huu mwili kwa muda.
Maisha hayaelekei popote bali maishani. Ukiwa unaishi katika dunia hii, haijalishi unafuata dini gani, basi hakikisha unaelewa. Tunafunga ukurasa hapo. Hakikisha unaelewa kwamba Mungu alikuumba bila mpaka. Mpaka aliyokuwekea katika mwili ni umauti, ni kifo, lakini mipaka mingine unaweka wewe. Dini inasisitizia mipaka, tunakuwa absolute. Tuliongelea hilo kwenye masomo ya akili kwamba absolute hakuna katika dunia. Tunavyokufundisha hapa ni kwa viwango. Kuna mwalimu mwingine atakufundisha kwa kiwango na kadhalika. Sisi viongozi wa dini tuwaachie wanafunzi wetu uhuru wa kujifunza ili wajipime vyema, kwani challenge is our most sacred ideal. Mtu asipopitia changamoto hajapimika. Na tunavyoishi katika dunia hii, usisubiri siku unakaribia kufa ukawa unasema ningalijua ningeishi maisha ipasavyo. Sasa hivi unaishi. Mipaka ya maisha yako umeyakubali wewe au umeweka wewe, kasoro kifo katika mwili huu. Na mwili sio mpaka wa mtu, kifo sio mpaka kwa mtu, bali mpaka kwa mwili wa mauti. Tumefika mwisho kwa leo. Una mipaka mingapi ambao unadhani utaweza lile jambo siliwezi, hapo mimi kweli sifiki? Unaweza ukiwa na nia, unaweza kupenya. Situation yako inaweza kubadilika ukisema kwamba inaweza kubadilika. Leo chukua a heap of faith, dare, subutu yale ambayo hujawahi. Wiki hii tamka, mipaka yote ya maisha yangu nimeweka mimi. Mipaka yote ya maisha yangu nimeweka mimi. Wiki nzima ongea hivyo hivyo hadi tufikie Jumapili ijayo. Mipaka yote ya maisha yangu nimeweka mimi. Ili uelewe responsibility yako kwamba mipaka ya maisha yako umeweka wewe, waweza kuondoa pia. Paulo alisema yule asiyekula nyama asimhukumu anayekula, na anayekula asimhukumu asiyekula. Mipaka ni adui mkubwa katika sifa tukufu za uumbaji wetu. Waweza yote, waweza yote. Kwa hiyo leo baki na exercise hiyo, ukiwa unasema mwenyewe, mipaka yote ya maisha yangu nimeweka mimi. Twawapenda daima. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu na kutuendeleza kwa usawa wa mapenzi yako katika undugu, ushirikiano na ukaribu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu mpendwa na familia yako. Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Ndugu mtazamaji, we love you dearly and always we do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Asante sana dokta kwa kutuachia changamoto hii ya siku nzima ama wiki nzima ya kujiambia. Wakati unaongea nikawa najiangalia ni mipaka mingapi nimejiwekea katika maisha yangu. Unaweka mipaka ya kidini, unaweka mipaka ya elimu uliokuwa nayo, pengine unataka kujifunza vitu vya watu wengine. Umeweka mipaka mpaka kwa majirani wanaokuzunguka. Mbaya zaidi, umeweka mipaka mpaka kwa ndugu zako wenyewe wa tumbo moja na ndugu zako, kwamba wale msiende, wale wana tabia mbaya, lakini wewe kwako ukawafungia mipaka ya kwako. Mingine umeenda kuwatwisha na ndugu zako na umewatwisha na watoto wako. Anazaliwa huku akiwa tayari ameshafungwa mpaka ambao pengine ungemwacha huru angekuwa ni mtu wa tofauti na angejifunza katika hili. Tunajifunza. Tunapojifunza katika hili la dokta leo, tuchore. Nimedhamiria kuchukua peni na karatasi, naandika mipaka yangu yote ninayoikumbuka nimejiwekea, alafu kila mpaka na uambie ule mpaka hautanifunga tena, ili mimi nichukue hatua ya kudhamiria kutoka kwenye ule mpaka. Waza kila unayemuona amefanikiwa kwenye maisha, wazi chochote, unasema tu Freemason huyo, anafanya biashara haramu, anafanya biashara madawa ya kulevya. Ni mpaka uliojiwekea kwamba haiwezekani. Katika uumbaji wetu tulivyoumbwa, Origin yetu sisi hatuna mpaka. Umekumbuka stori ya Adam kuwapa majina wanyama, inaonyesha ni ukubwa namna gani waliokuwa nao. Akili tulizaliwa nayo, elimu tuliikuta shule. Hakuna maisha tunapokwenda isipokuwa maishani. Hiyo nimeibeba leo. Good morning.